Ni mtu ambaye anajihisi ya kwamba aweze kukubali taifa, ndugu yake, nchi yake ipate matatizo na yeye yuko naona. Mzalendo wa kweli yuko tayari wakati kuna shida ambayo inataka kuvamia nchi yake, eneo lake, jiji lake, kata lake, atakuwa tayari kulitaja hilo kwa serikali na vile vitendo vihusika viweze kulishughulikia.
Sio wale.
Linasema mtu ambaye angeweza kuruhusiwa kutembea ni yule ambaye amevalia uchi. Huyo hata mtu hawa yeyote ambaye hana hata askari ambaye hana mzalendo anaweza kusaisha hilo na kuweza kumzuilia.
Naam, asante sana kipenzi cha matangazo yetu ya Tukutane TV pote ambapo unakwenda kutufuata ulimwenguni. Tunakupenda, tunakujali sana kwa sababu unakuwa mwaminifu kwa ajili ya matangazo yetu, ila usio nakosa kushare ili watu wengine wao wanapata vitu vizuri kama na hivi. Mimi nakukaribisha rasmi kuweza kufata kipindi hichi tu cha siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na siku ya leo tuko na mwalikwa mpendwa mtazamaji ambaye tutakuwa naye katika kipindi hichi chetu cha siku ya leo. Mimi ni Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Na leo tuko na kada wa kijamii, katika studio zetu za Tukutane TV ambapo tutakwenda kuongelea mambo kadha wa kadha, na ambacho kichwa cha neno katika siasa siku ya leo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kichwa cha neno ni nani mzalendo wa kweli? Mzalendo wa kweli ni nani? Nani anayestahili kuitwa mzalendo? Nani ana sifa za kuitwa mzalendo? Ni nani yule ambaye anaitwa mzalendo? Ndio tutakuwa na kichwa cha neno cha siku ya leo. Tutaenda kuchambua kwa kina zaidi sana, maana neno uzalendo kwa sasa, mpendwa mtazamaji, linatumika kama vile tishio kwa sasa, na watu wengine wanaliogopa na wengine wanaogopa kuitika kwamba wao ni wazalendo. Asante sana. Moja kwa moja nakwenda kumkaribisha kada ambaye tuko naye siku ya leo, atakwenda kujitambulisha na ni hapo tutakwenda kuanzia mazungumzo yetu ya siku ya leo. Tunakuomba uwe mvumilivu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kipate kukusaidia na upate kushare kwa wengine. Karibu ndugu.
Asante.
Ndiyo, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Bili Bile Suko Honore. Mimi ni kada wa kijamii katika eneo la Fizi na hususan katika mji wa Baraka.
Leo tumekutana tena katika studio zetu za Tukutane TV. Ni siku nyingi sana, karibuni mwaka sasa hatujapata kuongea tena mambo ya nchi. Hata hivyo, watazamaji wetu na wapendelevu wa kipindi hichi waliweza kuomba sana tuwe tunakutana mara tena kwa ajili ya kuwa nazungumzia mambo kadha wa kadha. Na siku ya leo na imani kwamba tumejiandaa rasmi kuweza kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo inapitikana sasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wananchi wake. Na kuna kuwa neno kubwa zaidi sana ambalo linatumika linaitwa mzalendo. Sasa siku ya leo ningependa tuongelee kwa kina zaidi, kinaga ubaga, yani tuingie ndani zaidi, tuchimbe zaidi, mzalendo ni nani? Siku ya leo labda tunaweza tukaanzia hapo kwa mzalendo ni nani?
Asante sana, nimeshukuru kupata nafasi na mwanya wa kuweza kukaribishwa katika studio za TKTV hapa Baraka ili tujaribu kuchambua au kuchakachua mambo fulani fulani, na hususan hilo ambalo tayari mtangazaji umesema ambalo ni jambo la uzalendo. Maana ni jambo ambalo linaleta maswali kadhaa hadi na wengine wanashindwa hata kuelewa sasa tuongee vipi, huyu mzalendo ni nani? Maana ni swali ambalo hata katika ulimwengu mzima wengi wanajiuliza, hasa sana tarafa la Fizi, Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo mzima wanajiuliza mzalendo ni nani? Kwa hiyo jambo mzalendo lina maana kama mbili. Lakini maana ya kwanza ya mtu ambaye anaitwa mzalendo ni mtu raia kwanza, mwananchi au askari ambaye amejitolea kutumikia nchi yake bila kutarajia kulipiwa hata senti moja, na akiwa na mazumuni ya kuweza kutetea chochote kile ambacho kinaweza leta tatizo kwa nchi yake, kwa teritoria yake au tarafa, au province au jiji au kijiji au katika kata ambayo anaishi, yeye atakuwa tayari kuweza kutetea ili nchi yake, tarafa, eneo ambalo anaishi lisipate kuvamiwa au kuweza kupata shida awaye yote, na yuko tayari kujitolea kwa hali na mali. Huyo ndiyo mzalendo.
Sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzalendo ni mtu ambaye amekubali kushika bunduki tu.
Ndio maana
Kulingana na matamshi yako na masemi ambayo umetoka kutoa, maana halisi ya uzalendo, yaonekana kwamba hapo mzalendo sio mtu ambaye anashika tu bunduki kama Kongo.
Najua nimesema uzalendo na maana mbili. Anaweza akawe raia na anaweza akawe mtu ambaye ameweza kujitolea kupigania nchi yake. Awe na silaha, awe na mpanga, awe na fimbo, lakini amejitolea bila kutarajia. Ndio maana hao ambao wanashika silaha wanaanza itwa wazalendo. Kwa sababu gani? Waliinuka wakakamata silaha kuweza kupambana na adui ambaye ametoka nje na ndani ili kuvamia nchi, akashika silaha bila kuwa na mazumuni ya kusema atalipwa chochote.
Asante sana kwa hayo matamshi ambayo umetoka kutuambia. Ni imani kwamba mpendwa mtazamaji unaanza kuelewa kidogo kidogo wapi ambapo tupo, nani mzalendo wa kweli, ndio kichwa cha neno. Na hapa tulikuwa tunauliza mzalendo kwanza ni nani katika nchi yetu kwa hali ambayo tunayo kwa sasa. Tunarudia sasa katika kile kichwa cha neno, nani mzalendo wa kweli?
Asante. Katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambalo jina hilo limeshamiri, limepiga fola na linasikikika kila uchao na kila mahali, mzalendo wa kweli katika nchi yetu wa kwanza ni yule ambaye amejitolea yeye binafsi, akasema mimi bila kulipwa, bila kufanya chochote, nimejiamulia kibinafsi kushika silaha kulingana na hali ya nchi yetu au context, nami nitapambana na adui ili nimfurushe nje ya mipaka au kuweza kumwangamiza kwa sababu amekuja kuvamia nchi yangu. Akajitolea. Njoo hawa watoto wetu, baba zetu, dada zetu, mama zetu ambao mnaona wameshika silaha, wanaitwa wazalendo kwa sababu wao wamejitolea kinaga ubaga bila tatizo ili kuweza kumshambulia na kuweza kumwepushia adui asiweze kuchukua udongo wa babu zake, asiweze kuharibu uchumi wa nchi, na aweze kama ametoka nje ya nchi aweze kumtupilia mbali bila ya kutarajia kwamba atalipwa chochote, na atatetea raia na mali yake na sehemu ya udongo wa nchi bila hata sharti lolote. Na huyo hawezi hata kuvamia raia na hawezi kufanyia raia kitendo kibaya. Yeye atakuwa wa kwanza. Raia anapopata tatizo, yeye anakuwa wa kwanza kuingilia, ili ule raia ambaye yeye anatetea hajihisi yuko na amani, hana tatizo lolote, anajihisi anaweza hata kulala nje, anaweza kutembea masaa 24 katika jiji ambalo anaishi au village au sehemu yoyote kata, bila kusumbuliwa chochote na kujihisi yuko na amani, kwa sababu ana mzalendo. Na huyu mzalendo hataki raia wake au nchi yake ipate matatizo. Yaani kenye yeye anafanya ni kile kusimama kidete na kukesha kila uchao mchana na usiku, ile huyo raia, huo udongo, huo mipaka isiweze kuvamiwa na adui. Huyo ndio mzalendo na ambaye tunamtaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana mpendwa mtazamaji, endelea kuacha komenti yako hapo chini popote ulipo. Acha komenti yako kuhusiana na kichwa cha neno ambacho tuko nayo na kile ambacho tunakiongea mida kama na hii. Pia utujuze unapatikana katika nchi gani? Wanasema kwamba adui wa Kongo ni mkongomani yeye mwenyewe. Uko wapi uzalendo wa kweli?
Adui wa mkongomani ni mkongomani mwenyewe.
Sio siri, inaonekana iko bayana kabisa na majina na watu wanajulikana kwamba adui wa Kongo ni mkongomani yeye mwenyewe, na baadhi ya wakongomani wanajulikana.
Na ndio maana tumesema watu ambao wana tabia hizo Za kuwa tena adui wa Wakongo. Swali limekuwa nzuri na jibu tena ni nzuri. Huyo si mzalendo. Kwa nini tunamuita si mzalendo? Kwa sababu yeye ameikaa akijiita mzalendo, akijiita mwananchi, lakini tena yeye akisumbua mwananchi, anakubali kuweza kufunga nira moja na adui. Anatoka amejikuta ya kwamba labda kuna mambo fulani ambayo yanamsumbua. Kwa sababu tunaamini ya kwamba mtu anaweza kuwa anajiita mzalendo na akawa mwananchi, na kuna mambo fulani ambayo government inatenda inamsumbua. Kuliko sasa yeye kujihisi ya kwamba awe na lile swala mimi ni mzalendo, ingebidi sasa nitafute njia mbadala ya kuweza kuokoa, kwa sababu huyu ambaye anaita government akianza kuutesa raia, kwa sababu kuko government zingine ambazo si government zalendo. Kwa nini inaingia mkutesa raia na kutukudumia raia kulingana na gisi inapaswa? Wale viongozi ambao wanaongoza nchi na watunzi za raia kulingana na yale mapasho yao, nao si wazalendo. Sasa mtu anainuka anajihisi ya kwamba anasumbuliwa. Katika lugha ya Kimombo wanasema anajihisi iko leze, anasumbuliwa. Sasa huyo kuliko kuchukua njia ambayo sheria inasema, anajiita mzalendo, lakini mara moja anaenda kuungana na adui rebel au muasi na kuanza kuua ndugu yake mkongomani na kumtesa. Huyo si mzalendo. Angekuwa mzalendo angetafuta njia mbadala ambayo katiba ya nchi inasema ili aokoe mkongomani na yule ambaye anaongoza Kongo na yeye naye anajiita mzalendo. Sasa watakuwa watu wawili, mmoja ambaye anaongoza si mzalendo kwa sababu anamtesa raia wake ambaye anamtawala. Yule ambaye naye anachukua maamuzi kuliko kufata katiba ya nchi, naye mara moja anajidumbukiza munjia ya kutesa mkongomani mwingine. Ndio maana unaona hao ambao wanajiunga na waasi wanakuwa pale kutesa raia, nao wanatafuta madhara. Ukiangalia vizuri wanajiita eti wanakuja kukomboa, nao wanakataa ile kutokutumiziwa kwa raia haki yao, nao si wazalendo kwa sababu wameasi njia moja ya wazalendo. Mzalendo hawezi kuua, mzalendo hawezi kupora, mzalendo hawezi kusumbua mwenzake mzalendo, kwa sababu ukisumbua raia na unajiita mzalendo unasema uongo.
Asante sana kwa hilo la labda tungeangazia hali halisi ambayo inapitikana kwa sasa ndani ya tarafa la Fizi kuhusiana na neno uzalendo na wazalendo ambao wamejitolea. Kwanza hata hivyo tunawapongeza sana kwa kazi ambazo wanazifanya kwa ajili ya usalama wao. Lakini kuna baadhi ya raia sasa wameanza kulalamika kuhusiana na kuishi kwao na wazalendo, hususani wale wasafiri wanalalamika sana kuhusiana na kamba ambazo zimekuwa hivi. Ukitoka hapo ukifika Uvira kuna zaidi ya kamba 12 na kila kamba inabidi uache pesa 1000 1000 kwa kila abiria. Imeonekana imeshakuwa usumbufu kwa sasa. Na kwa madai ya wazalendo wanasema kwamba hawapati chochote kile hata chakula, ndio maana wanafanya hivyo. We mtizamo wako ni nini kulingana na hili?
Asante sana. Kama vile nimesema, na mimi natangulia kushukuru kazi ya vijana, baba, mama, wasichana na wazee pia ambao wamejitolea kuweza kutetea udongo wa mababu, ambao wamejitolea bila, wametimiza mojawapo ya zile sharti za mzalendo kuingia katika swala fulani bila kutarajia kulipwa, lakini mazumuni yao ni kuweza kutetea raia. Sasa ukishaona mtu ambaye anajiita mzalendo, yeye peke amejiamulia bila kusukumwa, bila kubembelezwa, ataweza kutumikia raia. Mimi nasema naona linanisumbua. Kisha huyo mtu mnakuja kumuona ndio anakuwa chanzo mojawapo ya kusumbua tena raia. Hilo linasumbua. Ukifata hata viongozi wengi wa wazalendo utakuta mnawapelekea hilo jambo, wanasema hawa watu sisi hatuwajui. Na mojawapo wa viongozi wa wazalendo ambao namfurahia sana, mtoto wetu hapa nyumbani, anasema watu kama hao hataki kuwasikia kwa sababu hajui kwa nini wameingia hivyo. Na hao ndio ambao wanatukanisha jina la wazalendo. Yaani wanaingilia mule, hawana ile wito wa kuwa mzalendo. Wamesema basi hivi tumepata na hapa sasa tunataonesha. Hao ndio ambao wanaingia na unaona sasa wanaanza sumbua nani? Raia. Wanatia hivyo vizuizi. Najua hata wakuu wengi wa wazalendo wamekuja na kukata hizo vizuizi, wakasema havina maana kwa sababu kama tumeingilia ni kutetea nchi yetu. Lakini inakuwa sasa usumbufu ni kusema ya kwamba hao ambao wanafanya hivyo wanachafua jina la wazalendo na wanaingia humo kwa mazumuni yao, lakini si ya kutetea raia. Ndio wale samahani ambao tunaona alikuwa katika kata, katika jiji, anakuwa ni mwizi, anakuwa ni bandia, alikuwa mkorofi, mtu ambaye anakula deni za watu wengi, ambaye anazurumu watu, kisha baadaye anaona amesha kuwa na chungu mzima ya madeni, ameshafatwa, amefanya mambo maovu, mauaji, uporaji, anasema sasa nitafanya nini? Acha sasa nende kukimbilia kwenye uzalendo. Anadhani ile tendo la uzalendo itampatia sasa fursa ya kufanya kila ambacho anataka. Kumbe yeye kabisa si mzalendo, amekimbilia kuwachafulia wazalendo halisi jina lao, na hao hatuwataki. Tungetaka hao watu waanze kushikwa kwa sababu wanaharibisha jina la uzalendo, lakini mzalendo hawezi kufanyia hivyo ndugu yake mzalendo.
Asante sana. Hata hivyo, hata hapa mjini Baraka, ukiwa umeshuana na mwenzako, ukipelekwa nafasi ambayo inaitwa huko kwa wazalendo, na imani itakuwa ni shida kwako. Yes. Hivi mtizamo wako ni upi kuhusiana na hilo swala la mtu kwenda kumshtaki mtu mwenzake kwa wazalendo? Je, hilo nalo ni jukumu la wazalendo?
Ukifata kulingana na hata mikutano mingi ambayo inapitikana, wakubwa wengi wa au ndugu zetu ambao ni wazalendo wanakana katu katu na kusema ya kwamba hao watu ni kutaka kuharibishia, kwa sababu wao hawaruhusiwi kwenye mambo kama hayo.
Ndio.
Wanaweza wakazuia jambo fulani hususan sana ambalo linahusu mambo ya silaha. Wanaweza wakasaidia kwa sababu katika wao kuna vile vitengo ambavyo vinaitwa vitengo vya ujasusi, ili huyu mtu ambao wao watashika asikuwe mojawapo wa wasumbufu ambaye anajitwika hilo jina na huko anasababisha madhara ya kuchafua hilo jina, kwa sababu wao wanasema hawako tayari kukubali hayo mambo. Watu wawili wanashuana, nitakupeleka kwenye wazalendo, na hao ambao wanawakaribisha na kukubali nao pia wanakosea kwa hilo jina. Lakini najua mojawapo ambao tunakutana nao katika mikutano wanasema wao hawana haja ya kutesa watu, lakini wana haja ya kuweza kuimarisha watu na kuwachungia usalama wao. Wao wanasema wengi walio katikati yao ni watovu wa nidhamu, ndio wanaweza tumwa waende kusimamisha mtu au kumzuia, wanaanza kumtendea vitendo vya unyama kabla hawajafika kwenye makao yao makuu. Yaani wanajitetea nao hivyo na kusema ya kwamba hawako tayari, na kama hao watu tunawajua tuwataje. Yaani mojawapo ya mateso ya watu haiko la uzalendo. Yaani mzalendo hawezi kuja kwa sababu wewe umeshuana na mtu deni, mumeweza kukorofishana kidogo, unaanza sema nitakupeleka kwa wazalendo. Sio. Na ukipeleka mtu huku utakuwa umekosea, na wale ambao nao watapokea hao watu watakuwa wamepotosha watu. Njia ni halali, sheria iko, wapelekwe kwenye polisi, wapelekwe kwenye ma tribunal de paix, yani mahakama ya hapa Baraka ambayo ina tetea mambo ya waraia kwa waraia, kwa sababu swala la raia linapelekwa raia kwa raia. Swala la kijeshi linapelekwa kwenye kijeshi, ambalo linahusu polisi linapelekwa kwenye polisi, lakini si jambo tu unapurukuka tu. Sasa wao wanajitetea kwamba inabidi government ambao wameshajitolea kutumikia taifa. Ni kweli government nayo iangalie mtu ambaye amejitolea bila kulipwa, iwe namsaidia, na hilo linawatuma wao kujiingiza katika mambo fulani fulani wa kutaka kunyanyasa raia bila kujua, kwa sababu government inashindwa kuwasupport kinaga ubaga.
Ningependa ufafanue hapa vizuri. Yaani unaweza ukasema kwamba kwa ajili hawana chochote kama vile msaada wa kula, hawana chochote kile, ndio maana wanaweza kuwa wanatekeleza kujichukulia hizo kesi za raia kwa raia, wanajichukulia hizo kesi.
Hapana. Mimi sitaki kumaanisha hivyo. Nasema wao wanajitetea. Wanasema baada ya wao kupata shida ya kutokuwa na hudumiwa na serikali vikamilifu, wamoja kati yao ambao ni wana utovu wa nidhamu, niko wazi, wana utovu wa nidhamu, yani les indisciplinés, Wanachukua hiyo nafasi sasa ya kuanza kunyanyasa, lakini wao hawako pale kunyanyasa. Lakini kwenye swala moja la unyanyasi wa raia, mambo ambayo yanahusika na silaha, wanasema wanaweza wakajiingize kwa sababu na wao wanachangia kutumika kazi pamoja na FARDC pamoja na la polisi ili waweze kutatua, lakini si kunyanyasa watu. Wakianza nyanyasa, nasi tunapiga msumari, si vizuri.
Asante sana. Kwa kumalizia, tungependa kujua, kwa sababu hapa tunaongelea swala la uzalendo.
Ndiyo.
Je, wazalendo wamekuja kusaisha tabia ya raia au la? Maana nikisema kusaisha tabia ya raia, kuna wadada ambao wanavalia suruali. Hapa ni mjini tayari, na tukisema Baraka, Baraka ni mji tayari. Kila mtu anaishi kwa kujitegemea. Lakini kuna baadhi ya malalamiko wa kina dada kwamba wanashikwa, wanapigwa kwa sababu wamevaa suruali, wamevaa vimini. Je, uzalendo umekuja kwa ajili ya kusaisha tabia wa raia ama je?
Asante sana. Mambo ya kuvaa, najua katiba iko wazi. Mimi siamini kwa sasa haiko kwa sababu jiji, najua taifa la Kongo liko huru, linasema mtu ambaye angeweza kuruhusiwa kutembea ni yule ambaye amevalia uchi.
Ndiyo.
Huyo hata mtu hawa yeyote ambaye hana hata askari ambaye hana mzalendo anaweza kusahisha hilo na kuweza kumzuilia. Lakini mambo ya kuweza kushika watu na kuweza kuwanyanyasa na kuwapiga, hilo mimi naona tunaita ni unyanyasaji wa haki za kibinadamu. Kwangu kama vile mteteaji wa haki za kibinadamu ni kuona tu mtu yeyote ambaye anatembea barabarani ajiheshimu kwanza. Aseme mimi najiheshimu. Lakini mtu mwingine kama mimi au askari wa taifa au polisi achukulia au mzalendo eti anataka kuonesha ndio kugeuza, hapana. Mimi siko kwa hilo tayari. Lakini mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu na mtu yeyote yule ndio ambaye anapaswa kujiangalia yeye peke, anavalia namna gani? Je, hili jambo alilete skandale au aibu kwa watu? Hilo ndio najua.
Asante sana. Na kwa kumaliza kabisa, unaweza kutuambia kwa mwisho sifa za mzalendo ili kila mkongomani ambaye anasikia kwa sasa labda na yeye inaweza ikamjenga akaikaa upande wa wazalendo kutetea nchi yake. Sifa zile, sifa za mzalendo wa kweli.
Asante sana. Mzalendo wa kweli ni mtu ambaye kwanza amejitolea kutetea nchi yake bila kusukumwa, bila kubembelezwa na bila hata sharti lolote. Mzalendo wa kweli ni mtu ambaye anajihisi ya kwamba aweze kukubali taifa, ndugu yake, nchi yake ipate matatizo na yeye yuko naona. Mzalendo wa kweli yuko tayari wakati kuna shida ambayo inataka kuvamia nchi yake, eneo lake, jiji lake, kata lake, atakuwa tayari kulitaja hilo kwa serikali na vile vitendo vihusika viweze kulishughulikia.
Sio wale waliokimbia kwenye maboti wakakimbia. Wao sio wazalendo wale.
Au kuna uhuru wa kukimbia kwa sababu walikuwa wanajihisi ya kwamba kuna woga fulani, hatuwezi kuwalaumu.
Ndio.
Mzalendo wa kweli hali rushwa. Wakati unakula rushwa wala katika nchi una detourner au kuiba mali ya umma, wewe si mzalendo. Wale wote ambao wanaiba pesa za taifa hata wako kwenye serikali si wazalendo, kwa sababu kuna wazalendo feki katika serikali nao.
Ndio.
Na kuna wazalendo feki katika wazalendo ambao wanashika silaha na wengine. Mzalendo wa kweli hawezi kuona ndugu yake ananyang'anywa simu usiku, anazuru mwenzake na kumpiga viboko bila yeye kuweza kulitaja hilo. Mzalendo wa kweli hawezi iba simu usiku.
Ndio.
Mzalendo wa kweli hawezi kunyanyasa ndugu yake usiku, kwa sababu raia anaruhusiwa kutembea masaa 24 kwa 24. Labda kuwe kuko tu insecurity, hali ya usalama si mzuri na watambilio. Sorry. Mzalendo wa kweli mtu ambaye yuko tayari kujitoa muhanga na kujitolea maisha yake kufa kwa ajili ya mtu mwingine, kama vile Lumumba na wengine wote ambao tunajua, mzee Laurent Kabila na hata wengine marais ambao tunao ambao wanajiita watakufa juu ya taifa. Kama hujafa juu ya taifa, hauko mzalendo. Mzalendo wa kweli hataweza kuhujumu katika mambo ya corruption na kudetourner mamia na maelfu ya watu, yani ya pesa samahani, huyo si mzalendo. Sasa ndio maana unaona mzalendo ambaye anajiita mzalendo na yeye si mzalendo anaweza kuwa na vigezo. Yeye anaiba, ananyanyasa, anapora mali ya umma, anaiba watu usiku na kujizingizia na jina la uzalendo, na anafanya vitendo vyote vile vya kinyama Na hata anasaliti nchi yake na kuiuza kwa watu wengine na kukubali rushwa ili nchi iangamizwe. Na mzalendo ambaye si mzalendo anasema yeye anakuja kukomboa, anaingia katika mambo ya ushawishi kuweza kucoopérer na watu wa nje na ndani ili kuleta marébellion kuangamiza. Hizo ni sifa za yule ambaye naye anaitwa si mzalendo. Kwa hiyo ukijiita mzalendo, ujue jambo la kwanza, unatumikia taifa bila kujali kulipwa, na utatetea kila mtu kwa chochote kibaya ambacho kinaweza kumfikia. Kinyume ya hayo, unajiita mzalendo wa uongo, na wengi ndio hao ambao tunaona.
Asante sana kabisa, acha sisi tuseme asante, asante sana, na hata kwa watazamaji wetu kwa mrazi wanasema kwamba asante. Sasa wewe mtazamaji ambao unatuangalia, maoni yako ni yapi? Tuachie comment hapo chini ukituandikia na wewe kwa haya ambayo tumekwenda kuyaongelea siku ya leo, ambacho kichwa cha neno ni kuwa ni nani mzalendo wa kweli.